Njema Yahaya amewapongeza wateule walioshinda kura za maoni ndani ya chama hicho na amewataka watoe ushirikiano kati yao walioshinda na walioshindwa kwenye kura za maoni ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kishindo. Amesema hayo hii leo katika ufunguzi wa kikao cha mafunzo ya maadili ndani ya chama hicho katika ukumbi wa ofisi ya wilaya Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Kila mmoja wetu kwa mbinu zile zile alizozitumia za kutafuta kura za maoni aende akazidishe ili tushinde. Tunachokitaka ni kushinda kwa 100%. Tutashinda vipi? Kama ambavyo mlifanya katika kura zenu za maoni, nendeni mkafanye tena mara 100 ili tupate ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Usiende sasa ukasema mimi mteule wa Chama cha Mapinduzi, uka umejituliza unasema sasa mimi jukumu langu limekwisha, sasa ni jukumu la chama. Hapana. Wewe pia ni mwanachama, alafu wewe ndio mteule. Twendeni sasa tukafanye kazi ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Kinashinda namna gani? Kila kata ina utaratibu wake wa kushinda. Hakuna fomati ya pamoja. Huyu wa mwenyewe anajua atakwenda kwa wazee, huyu wa vijana anakwenda namna gani, ushawishi ukoje. Kila mmoja wetu hapa anao uzoefu. Twendeni tukatafute ushindi wa Chama cha. Poleni sana. Poleni sana sana sana. Kwa mara ya kwanza katika historia wagombea wote walikuwa tafu kweli kweli. Kila mgombea aliyoingia katika kinyang'anyiro hiki alikuwa amejidhatiti, amejichimbia. Wakati mwingine tumepita mpaka unasikia oga. Kwa mara ya kwanza matokeo yanatoka saa 10 usiku, wana CCM wako vile vile, hawajakwenda majumbani. Unapita Kibugumo pale saa 5 unajiuliza kuna nini? Hizi hizi kura za maoni. Saa 5 za usiku watu wako burudani, hawana hata tatizo. Wanasubiri matokeo, wengine mpaka alfajiri. Wana CCM walikaa kusubiri hatima. Na katika jambo lenye watu wengi halikosi purukushani. Hata wale watoto wa kuku ambao wote wametotolewa kwa wakati mmoja, lazima utawaona kuna wakati wanadonoana. Ni utaratibu wa binadamu. Lazima tumetoka tukadonoana donoana, sasa ndo tunakwenda kutafuta shwari. Baada ya maelezo haya, kwa heshima kubwa na taadhima, nitamke sasa kikao maalum cha wateule wote wa Chama cha Mapinduzi nimekifungua.
Hata hivyo, katibu wa CCM wilaya Kigamboni Stanley Mkandawile amewasihi wateule kuondoa tofauti zao na
Lakini niwaombe na nitoe rai, kuteuliwa na chama ni jambo moja, kuchaguliwa na wananchi ni jambo lingine. Msitoke hapa na barua ya kuteuliwa mkaenda kufanya sherehe ya kuteuliwa. Hapo mtakuwa mnatengeneza mazingira magumu sana ya ushindi wa chama chetu. Yaani afadhali labda hata mzee Mwengamno mwenyekiti, kwa sababu yeye aligombea peke yake. Wako ambao wamegombea peke yake wachache, lakini ni wachache. Wengi mmegombea na watu zaidi ya mmoja. Unapoanza kufanya sherehe, maana yake wale waliokupinga wananuna, na ili wakuonyeshe, maana yake wanataka tupoteze huo mtaa na wao washerehekee kwamba umepoteza. Kwa hiyo niwaombe sana, sasa hivi nyinyi muwe wapole kabisa, na wale mliogombea nao sio maadui zenu. Walichukua fomu wakaomba kwa taratibu za chama chetu, sio maadui zenu kwa maana ya kwamba unamtengeneza kama adui.
Ili na yeye ukimtengeneza kama adui, na yeye anatengeneza uadui, ama atahamia kule au atabaki CCM, lakini atamsaidia mgombea wa kule, ili kusudi mwisho wa siku mbaki maadui wote, mkae pembeni. Kwa wale ambao wamenuna sana, waacheni kidogo, lakini wakitulia ni vizuri mkawaita, mkakaa nao, mkazungumza nao, kama hata kwenda kunywa naye soda, yule mgombea ambaye mlikuwa mmeshindana naye kwa nguvu kubwa sana, asiwe adui yako. Sisi tutawaita leo, tumeanza na nyinyi wateule, lakini tutawaita wote walioomba nafasi za uwenyekiti. Mwenyekiti ataeleza utaratibu gani utafanyika, lakini tutawaita na tutawaomba wasaidie chama chetu. Niwaombe sana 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 sana. Kuna mahali nilipigiwa simu, kuna watu wanafanya sherehe, nikakimbia kwenda kuangalia, nikakuta ile simu ilikuwa ama alidanganywa huyo mtu au eneo aliloniambia sio lenyewe. Lakini nilitaka nikute kama kweli kuna sherehe leo, ningeomba mwenyekiti tufanye uteuzi, tuteue mtu mwingine. Kanuni hairuhusu kwenda kufanya sherehe, kwa sababu kwenye kura za maoni hakuna aliyeshinda wala aliyeshindwa, kuna walioongoza na wanaofuata.
Kwa upande wake, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni Abdallah Pazi naye ana haya ya kusema.
Lengo la kikao chetu ilikuwa ni kutengeneza uelewa wa pamoja kuelekea kwenye zoezi zima la uchukuaji fomu za serikali, lakini vile vile kuimarisha umoja na mshikamano ndani ya viongozi hao. Tunaamini Kigamboni tuna mitaa isiyopungua 67. Wote kwa pamoja wakienda kwa namna moja ama namna inayofanana katika kuhakikisha wanakipigania Chama cha Mapinduzi, tunaamini tutapata ushindi. Lengo letu ni kupata ushindi. Kwa hiyo tupo katika nasaha kuwaasa kuona kwamba wanakwenda kufanya kampeni za kistaarabu, lakini kwenda kushiriki mazoezi mbalimbali ambayo chama yanaelekeza kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa Novemba 27. Tunaamini kwa jeshi ambalo tunalo, chama chetu kitashinda na tuna uhakika wa ushindi kwa asilimia zote. Viongozi hao wako tayari, wamepokea maelekezo ya chama na sasa tunachotegemea ni kwenda kufanyia kazi ili chama kiweze kushinda.
Kwa upande wake, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni Abdallah Pazi naye ana haya ya kusema. Hata hivyo, kwa upande wa washindi wa kura za maoni walikuwa na haya ya kusema. Ipoje? 1, 3.
Kwa majina naitwa Lucas, ni Mapinduzi katika nafasi ya mtaa wa Muungano, Manispaa ya Kigamboni. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa imani kubwa imenipatia. Mapinduzi kimenikopesha, wananchi Chama cha Mapinduzi wamenikopesha. Lengo lao ni nini? Kupata kifikisha katika ambazo wanazitamani. Mimi kama mteule napokea kwa sana imani cha Mapinduzi kwa ajili ya kurudisha kwa Mwenyezi Mungu naomba anijalie ni katika kipindi cha uongozi na wananchi wa mtaa wangu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan fikisha ilani ya chama cha mmoja mmoja wa mtaa ili kwa malengo rais yaweze kutimizwa. Jalia sana sana mbunge kuwepo kwa ajili na kutimiza ilani, lakini pia nitamsaidia wangu.
Kwa majina naitwa Adam Mareki Asei, nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ngoma Mapinduzi na sasa hivi nimeteuliwa tena na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika mtaa wangu wa Ngoma Mapinduzi. Ni kwamba tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoendelea na upambanaji wake wa kuweza kutuletea maendeleo katika nchi yetu na jinsi Chama cha Mapinduzi kinavyosimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo utekelezaji wake ni wa 100%. Wananchi wanaendelea kupata huduma na mahitaji yao yote kwa wakati. Kwa hiyo tunampongeza sana Rais na tunapongeza viongozi wote wa juu ambao wanamsaidia Rais kwa ajili ya kutuletea maendeleo sisi wananchi.